Kutembea katika udhaifu ule ule, kuzungumza udhaifu ule ule, kulia kule kule. Au mtu analia tu, analia tu. Ni lazima ubadilike. Tarehe inapobadilika ni lazima useme mimi ninabadilika. Katika ufahamu wako useme mimi ninabadilika. Haleluya. Maana usipobadilika wewe, tarehe zinabadilika. Kumbuka umri wako unazidi kwenda. Na mara nyingi vitu ambavyo vinachelewesha sana mtu ni kutokubadilika. Na kubadilika kunaanza kwenye akili. Unakubali moyo na unaanza kutendea kazi. Mwili unafuata kile ambacho kiko ndani. Mwili ndio unaanza kufanya. Kuna namna ulikuwa ni mvivu kanisani. Hapana, usianze mwaka tena kwa uvivu ule ule. Sasa sawa, tarehe zitabadilika, lakini uendelee na uvivu ule ule kwa mwezi mara moja, kwa mwaka mara moja? Hapana. Hebu sema ninabadilika katika jina la Yesu. Haleluya. Ulikuwa huwezi kuomba, lakini mwaka huu unaokuja isibadilike tarehe, sema nitaomba katika jina la Yesu, na iwe hivyo. Wewe unayekiri kwamba Mungu nisaidie nikapate nguvu za kusimama mbele zako kwa maombi, na iwe hivyo kwako. Haleluya. Usitembelee udhaifu ule wa mwaka jana. Kama walikuonea kwamba wewe ni mvivu mwaka jana, wewe badilika mwaka huu, tarehe ibadilike na wewe useme mimi sitakuwa mvivu tena. Haleluya. Kafanye kazi. Amen, amen. Kajitume. Haleluya. Kama ulikuwa unachelewa kuamka mwaka jana, hapana, usiendelee vile vile. Tarehe itabadilika, lakini ukibaki vile vile hautaleta athari yoyote. Mwaka huu unasema nitaanza kuwahi kuamka. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama kuna mtu unanielewa, ninaongea na mtu kuhusu kubadilika. Isibadilike tu tarehe, lakini ibadilike tabia. Tabia ambayo ilikuwa sio nzuri ianze kuwa nzuri. Amen. Tabia iliyokuwa mbaya ianze kuwa nzuri. Amen. Ukiri uliokuwa mbaya uanze kuwa mzuri. Amen. Uliokosana nao mwaka jana wasiendelee kukua adui zako tena mwaka huu. Amen. Uendelee kuachilia na kuwasamehe, kwa sababu neno la Mungu linasema samehe mtu 7 mara 7. Akija kwako akisema nimekosa, msamehe. Na anasema kwamba kwa kuwa Baba yenu wa mbinguni anawasamehe ninyi, na ninyi mnapaswa kuwasamehe watu makosa yao. Msipowasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe ninyi. Marko 11:25. Mnapomsamehe mtu na Mungu anakusamehe. Kwa hiyo usiwashike watu ambao unavuka nao mwaka. Waachie, wadondoshe, wadondoshe hao katika jina la Yesu. Dondosha hata kama wamekugharimu sana, hata kama wamekuudhi sana, wadondoshe. Hebu sema na wadondosha kwa jina la Yesu. Na wadondosha kwa jina la Yesu. Kisasi sio changu, kisasi ni cha Bwana. Bwana ndiye anashughulika na adui zangu. Nisaidie Yesu. Ndio, wadondoshe kabisa na wabaki, usimbebe mtu, atakuwa mzito. Lakini ukiwadondosha wewe utavuka ukiwa mwepesi kabisa. Mwepesi, mwepesi, mwepesi. Na ninatamani uvuke mwepesi. Haleluya. Yaani unajua ukiwa mzito unashindwa hata kujidai. Lakini ukiwa mwepesi unaweza ukawa unabadilisha na miondoko. Unatembea kama umekula kumbe uko na njaa. Unatembea kama una hela mfukoni kumbe umefulia huna. Lakini kwa sababu umewadondosha watu hujawabeba unakuwa mwepesi. Haleluya. Moyo wako mwepesi. Hata Yesu akija kukuchukua ukuenda mawinguni unakuwa mwepesi. Lakini ukiwa na mizigo mizigo ile unakuwa mzito, huwezi kwenda mbinguni. Si tutamlaki Yesu mawinguni? Yesu akija utaendaje? Wewe ni mzito. Umebeba watu, umebeba shangazi, umebeba wifi, umebeba shemeji, umebeba sui, umebeba watu chungu mzima. Umebeba mpaka waliokunyima vibama shuleni. Achia, achia, wadondoshe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Akafanye njia kwenye jangwa lako.
Akafanye njia hata kwenye mito. Mahali pale huwezi ukapita, utapita. Usibaki wewe umekata tamaa. Usivuke na mawazo mgando kwamba mwaka jana biashara nilishindwa. Wewe utakuwa mtu wa kushindwa miaka yote. Oh, si nilikataliwa mwaka, utakuwa mtu wa kukataliwa. Haleluya. Ni lazima unapovuka mwaka unabadilika tarehe, na wewe ubadilike aina yako ya kufikiri. Usiyawaze yale mambo ya kale, usivuke na mambo ya kale, yale unabeba yale yatakutilia mzigo tu bure. Vuka na mambo mapya. Kwa nini uvuke na mambo mapya? Yale ya mwaka jana mengi ukianza kusimulia ulishindwa, mengi ulishindwa. Ndio maana Bwana anasema atakufanyia njia jangwani. Maana yake anakuahidi ushindi, anakuahidi kuweza, anakuahidi uwezo, mamlaka, uwezesho. Na ndio maana hata tumeimba tutaruka kama tai. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Anayefanya uruke kama tai ni Bwana wa majeshi uliyemwamini, ni mfalme wa wafalme uliyemwamini, ni kimbilio uliyemwamini, ni ngao yako uliyemwamini. Haleluya. Hautaruka kwa uwezo wako, Bwana atakuwezesha. Wewe uliyekata tamaa kwenye ndoa yako, yuko Bwana atakayekuvusha. Hilo ndio jangwa lako. Usitembelee mawazo ya mwaka jana, tembea na mawazo mapya kwamba Bwana atakupitisha jangwani, atakuvusha tena kwa upya. Wewe ambaye unaona kabisa hukuweza shuleni, ulifeli shule, mwambie Bwana uniwezeshe, kama ulivyosema kwamba utanipitisha jangwani, utafanya njia jangwani. Bwana ukanifanyie njia, na Bwana atakufanyia njia. Kubali kumwamini Yesu Kristo, kubali kubadilika, kwa sababu Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Ni muumba mbingu na nchi. Akisema amesema. Haleluya. Hakuna wa kupinga. Wewe ukipatana na Yesu, Yesu akisema atakufanyia njia jangwani, utapita. Hata kama wengine wanasema hutapita, utapita. Na mahali utakapopita wengine wakipita watazama, kwa sababu haikuwa njia yako. Ni lazima ujipatanishe na Bwana aliye hai. Haleluya. Yule mwimbaji amesema, Bwana akisema ndiyo, nani apinge? Ningejua kuimba mimi mngepata shida. Yaani mngepata shida. Yaani Bwana akishasema njia yako itakuwa jangwani, utapita, utapita tu. Haleluya. Hata watu wapinge, wagaragaze, wanyenyue miguu juu, wewe utapita tu na utashangilia ushindi kwa Bwana. Haleluya. Haleluya, haleluya. Nimetamani kusema na wewe jambo hilo kwamba tarehe zinabadilika. Wewe usipobadilika utabaki kuwa mtu yule yule ambaye unasherehekea tu mwaka kubadilika, lakini wewe mtu ni yule yule. Unapaswa kubadilika wewe. Maana yake ni kwamba Mungu anataka watu wake watoke utukufu hata utukufu. Maana yake ni Mungu wa hatua, ni Mungu wa nafasi nyingine ya pili. Mungu si yule jana akifanya jana na baki huko, ni Mungu wa jana, leo na hata milele. Yeye Mungu ndiye aliyetangulia kwa vizazi. Yeye Mungu ndiye mwanasayansi ambaye yuko kila siku, ambaye amekuwa updated kila itwapo leo. Haleluya, haleluya. Na nilikuja kushangaa baada ya kujua kwamba Mungu hizi roketi hizi wanazogundua watu wanaruka wanaenda mwezini, Mungu alishazitengeneza hizo muda mrefu. Kwenye Biblia wanasema Elia alichukuliwa na gari la nini? La moto. Yaani lilikuwaje hilo gari la moto? Umewahi kuona hao wanaorusha roketi zile? Kuna moto kile kidude kimeenda kule juu. Na bila shaka ile gari ya moto iliyomchukua Elia ilipigwa hivyo hivyo. Sasa hao wanagundua leo Mungu alishafanyaga miaka 1000 hiyo iliyopita. Yeye Mungu ni mtaalamu bwana. Anajua ya jana, anajua ya leo, anajua ya kesho. Kabla sisi hatujajua ya kesho, yeye anashajua. Wewe Usiwe na mashaka kwamba itakuwaje, itakuwaje, itakuwaje. Hiyo mashaka katika jina la Yesu ife, kwa sababu hiyo itakubakisha pale pale. Wengine wanavuka mwaka, wewe utabaki pale pale, umeshindwa. Katika jina la Yesu, hiyo ni roho ya kurudisha nyuma, ni roho ya jeshi la Kimisri, ni jeshi la Kimisri linalotaka ubaki utumwani, na mimi ninakataa katika jina la Yesu, na wewe unisaidie kusema ninakataa kwa jina la Yesu. Ndio unavuka hivyo na hali mpya na mawazo mapya na nguvu mpya na baraka mpya. Haleluya. Na neema mpya. Haleluya. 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 Utatembea kwa upya, utawaza kwa upya, utafikiri kwa upya. Kama mradi wako ulishindwa mwaka huu uliopita, utaanzisha kwa upya. Wale ambao wanasema nilifuga kuku, sijui ikawaje mwaka jana, wewe kaanze kwa upya katika jina la Yesu. Wanaosema nililima lakini mambo hayakwenda, ninasema mwaka huu anza kwa upya, fikiri kwa upya, tembea kwa upya. Wenye nguvu ndio wanaoteka ufalme wa Mungu. Unateka duniani, tunateka mbinguni. Haleluya. Tunaanzia hapa hapa duniani. Haleluya. Kumbe nilisema ninataka kusema kidogo, sasa ninajikuta ninasema sana. Hebu nieleweke tu hivyo kwamba usibadilishe tarehe alafu kabaki mtu yule yule. Ni lazima ukubali. Wewe wakati mwingine hata udhaifu tunajijua kwamba mimi nina udhaifu huu. Haleluya. Hata madhaifu yani haya, kwa mfano nasema mimi ni mbea. Ya kuna mtu ni mbea hata mwenyewe anajijua. Anasema yani mimi nisipopiga umbea sijisikii. Shoga upo, nataka nije. Na kazi nataka nije nikupe umbea. Yani ubuyu yes. Wenye nao wanaujua. Hajisikii, anajua. Yani mtu anajijua udhaifu wake. Tarehe itabadilika, lakini mtu unabaki mbea yule yule. Ni lazima ukubali kwamba ninabadilika, ninaacha. Vitu vinahitaji mtu anayeamua. Unaamua tu kwamba hiki kitu naacha, nabadilisha tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa mpo mabinti wengi, mpo vijana wengi. Hata yale mambo ya uzinzi na uasherati unaamua kubadilika. Mwaka jana huu umeendelea kuzini, umeendelea kufanya uasherati, na mwaka huu hapana. Tarehe ibadilike na tabia ibadilike. Unasema mimi ninaacha sasa. Haleluya. Nataka nivae shela, sitaki mimi kuchezewa. Maana wanaume hovyo sana. Lakini wapo wastaarabu, wapo waliookoka, wapo akina Yusufu, wapo wanaokimbia mke wa Potifa, wapo wanaosema nitafanyaje dhambi hii nikamkosa Mungu, wapo hao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Lakini wengine wapo hawafai. Mtu unakuta mimba ya kwanza eti yani bahati mbaya tu. Mimba ya pili hajaolewa, yani bahati mbaya tu. Kubali ugeuke, kwa sababu hizo sio karanga. Huwezi ukawa unaonjesha kila mtu. Subiri wakati wake. Kubali kusema mimi sasa, mwaka uliopita huyu kaka amenichezea, nimeuza uza kama karanga. Sasa hivi sitaki, naweka kifungashio, ninataka niheshimike. Na mtu yoyote ambaye ameweka kifungashio huwa anaheshimika. Ni lazima unapobadilika, tarehe inapobadilika, na wewe ubadilishe tarehe, uwe mtu mpya, hautakufa. Mbona akina Mariamu hawakufa? Waliendelea kuwa waaminifu. Haleluya.
Na vijana hivyo hivyo, msiwe vipanga. Kila ukipita kwenye nyumba ya mtu anakuwa na hofu. Sijui mabinti zangu kama watakuwa salama. Utafikiri watu hawakupendi, lakini kumbe tabia hauaminiki. Ni lazima tarehe ibadilike na wewe ubadilike. Bwana Yesu asifiwe. Sasa vipi tena mchungaji, tulifikiri hata tutabiria mwakani. Kuna utabiri utafanya kazi kama wewe umekubali kubadilika. Haleluya. Usipotaka kubadilika, hata nikutabirieje, Mungu atakukasirikia. Maana Mungu anawachukia wana maovu hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanaomchukia. Kwa sababu Mungu anapendana na kuambatana na wale wanaomtafuta na wale wanaoishi kwa hofu ya Mungu. Maana anasema katika Petro wa kwanza 1:16, ninyi mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Kwa hiyo contract ya Mungu na mtu, contract ya mtu na ya Mungu na mtu aliyeokoka ni utakatifu. Kifungashio chake, mkataba wake ni utakatifu. Kwa hiyo tutakapotabiria huyu aliye mtakatifu, ni rahisi sana neno hilo kufanya kazi. Mimi naamini katika kuombea, naamini katika kumtamkia mtu na akapata baraka na akapenya na akaenda na akafanikiwa. Ninaamini kwa sababu Mungu ni Mungu wa miujiza, sio Mungu aliyekufa. Hatuabudu Mungu aliyekufa, hatusemi Mungu anafanya, tunaamini Mungu anafanya, anatenda, anafanya. Haleluya, haleluya. Makumbuka pale Simfuko anaimba, anafanya tena na tena, anafanya tena na tena, amenitendea huyu Yesu kweli anafanya. Hey, anafanya tena na tena, anafanya tena na tena. Hey. Halo posheke terebosa ramanderebosi kaya payasia lepayakosia nderebosi. Yes, ninamwamini Mungu anayefanya. Tunamwamini kwa sababu anafanya, tumemuona. Hatusimuliwi tu, ametutendea. Kuna mahali ametutoa. Wewe ambaye unatujua leo, Mungu kuna mahali ametutoa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea na kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama naye Simfukwe angekuwa ni kazi rahisi kumuita njoo hapa. Na yule nani yule bwana yule alikuja ameimba naye yule Jonathan. Ongea njoo hapa. Ningesema sasa ndo mwimbe sasa mkazie somo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nini, bila shaka umekwisha daka kwamba usiruhusu tarehe ikabadilika then ukawa yule yule. Kubali kuongeza hata uchumi wako. Wewe sio mbelile mbelile. Watu wa Mungu sio mbelile. Yaani ambao hamjui Kinyakyusa mbelile mbelile, yani ni mtu yule anayetia huruma siku zote. Usikubali kutia huruma miaka, kubali kubadilika. Mungu amesema atafanya njia jangwani, yaani kwa ajili yako wewe Israeli wa leo. Si unajua Petro wa kwanza ile 2:9 anasema ninyi ni ukuhani wa kifalme, ninyi ni taifa takatifu, ninyi ni wateule wa Mungu, mmepewa mtangaze fadhili za Bwana. Kwa hiyo sisi tumekuwa taifa la Mungu leo hii, tumekuwa uzao wa kikuhani leo hii. Kwa vile tulivyomwamini Yesu Kristo, we have changed. Sio mataifa tena, sisi tumekuwa taifa. Zamani waliita Waisraeli hawa wa mataifa. Leo kwa kumwamini Yesu Kristo tumekuwa taifa takatifu la Bwana. Tumepewa mandate ya kutangaza fadhili za Bwana.
Kwa hiyo sisi baraka hizi tunazibeba, zinakuwa za kwetu. Haleluya, haleluya. Anaposema tazama nitatenda neno jipya, na Bwana akakutendee neno jipya 2026. Neno jipya juu yako, neno jipya juu yako katika jina la Yesu. Watu wakashangae na wewe mwenyewe ukashangae. Haleluya. Ukashangae hata wewe mwenyewe vile Bwana atakutendea, atakutoa kwenye utukufu uliokuwepo wa mwaka 2025, atakupeleka kwenye utukufu mwingine wa 2026. Mindset kichwani pako, kubali tu kubadilika tarehe inavyobadilika, na wewe unasema Bwana, ninatamani kubadilika, sitamani kulia tena, sitamani kutembelea katika shida tena, ninatamani kusogea, ninatamani kwenda juu. Haleluya. Ninamkumbuka yule mwanamke mmoja Yabesi, akasema, E Bwana, ninaomba uniongezee hozi, unipanulie mipaka. Bwana, uniongezee imani, unipanue pale nipo. Na Bwana akasema, na Bwana akambariki na akamjibu katika yale yote aliyoomba. Yabesi maombi yake aliomba kwa sababu aliona kuna namna anahitaji kubadilika. Ukaseme 2026 natamani kubadilika. E Bwana, unipanulie hozi. Nilikuwa naishia hapa, ukaniongezee mipaka yangu, ukanizidishe mipaka yangu. Hii ni swala la kuhitaji tu, swala la kuomba tu. Niko yesia rika paya sia nipo ya ndarabasike. Nimesema toka juzi kwamba kuna namna ambavyo tunamtazama Mungu kwamba hawezi, basi huwa ananyamaza, kama alivyonyamaza na kuwaadhibu wale wapelelezi 10 wa Israeli waliosema tukivuka ng'ambo yale ni majitu, kule tutakufa, sisi ni kama mapanzi. Mungu akakasirika kwa sababu hawakumwamini. Na nikasema mtazamo wa kina Joshua na Caleb ulikuwa ni mtazamo wa kumjua Mungu anayewezesha, Mungu anayelinda, Mungu anayesaidia katikati ya magumu, Mungu anayefungua njia mahali pasipo na njia, atatuwezesha. Ndio huyo ninasema kwamba katika ufahamu wako ubadilishe, umtazame Mungu ambaye atakuwezesha kuenda mbele. Usikae kinyonge tu mahali ambapo Mungu anahitaji wewe useme hitaji lako, uweze kujenga imani kama Joshua na Caleb kwamba we will pass tutoria mandes, tutapita mahali ambapo haiwezekani kupita, tutapita. Hata ugonjwa utatoka kaya sekete, hata kama madaktari wanasema haiwezekani, lakini inawezekana kupona kwa jina la Yesu. Ninakutamkia kupona kwa jina la Yesu. Wewe ambaye umekata tamaa, ninakutamkia kupona katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, pokea uzima, pokea afya, pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu. Ukawe na mwaka na wakati mzuri wa kuponywa. Hutatembea kwenye shida hiyo wakati wote, Bwana atakusaidia. Wewe uliyezunguka muda mrefu kwenye matatizo yako, wewe uliyeteseka, huu ni mwaka mwingine Bwana, huu ni wakati mwingine Bwana. Tarehe inabadilika na mimi ninabadilika, sitatembelea hayo tena. Kwa ukiri wako inawezekana. Wewe sema tu, Bwana nisaidie, niko hapa, nisaidie. Yesu alipouliza kipofu, wakati anamuona kipofu, nikufanyie nini? Yule kipofu akasema, ninataka kuona. Yesu anaweza akajua shida yako, lakini mpaka useme ninataka kusogea mbele, ninataka unipanulie mipaka, ninataka uniongeze, ninataka kupona, ninataka mtaji, Ninataka kufaulu masomo, ninataka kuendelea na masomo, ninataka kupata kazi. Nimezunguka muda mrefu sipati kazi, lakini huu mwaka 2026 ninataka Bwana unifungulie mlango wa kupata kazi.